Kabla tujaja kwa huyu mtumiaji mlaji wa mwisho kabisa ambaye labda ametumia kutokana kwamba hichi kitu kipo kimelimwa, naye anakipenda, labda kufanya hivyo. Tuanzie huku, kuna madhara gani huko kwenye mtu kulima tumbaku?
Kuna madhara makubwa sana. Umewahi kufika Tabora?
Hapana.
Tabora unajua yote karibu ni jangwa sasa hivi kwa sababu ya kilimo cha tumbaku. Kwanza utakata miti kutengeneza shamba. Hiyo watu wengi wanafanya. Unamaliza unapanda tumbaku. Tumbaku ni zao ambalo ni laini, linashambuliwa sana na wadudu. Kwa hiyo linahitaji madawa mengi sana na linahitaji mbolea kwa wingi. Hivyo vikiingia kwenye ardhi vinaidhuru ardhi. Lakini pia tumbaku huchukua madini mengi zaidi kuliko mazao mengine. Kwa hiyo ukimaliza kulima tumbaku, tumbaku ina sumu ardhi. Ukivuna leo, mwaka ujao unaweza ukaweka mahindi yakaota kwa sababu ile mbolea bado ipo. Baada ya hapo ni ardhi iliyoharibika kwa miaka 5, 10 ijayo. Ukienda sehemu zinazolimwa tumbaku, hata ukaangalia majani yanayoota pale yamedhoofu. Ndio maana kila mwaka wanasogea mbele. Umemaliza kulima, kwanza hiyo kilimo chenyewe, tumbaku inatoa ule ute, ina nicotine ambayo ndio sumu kubwa hata kwa wavutaji. Lakini pia kwa wakulima, ile tumbaku inaingia kwenye ngozi, inatoa kitu kinaitwa green tobacco sickness, tutasema ugonjwa labda wa kijani wa tumbaku, ambao husababisha wakulima kuumwa kichwa, kupata kizunguzungu, kutapika, wakina mama kutupa mimba. Hayo yote yanampata yule mkulima. Lakini ule mchakato mzima wa kuvuna, kuanika, kukausha, kuchoma kwenye mabani ni kama wavutaji. Utafiti uliofanyika Malawi na Plan International, Malawi wanatumia sana watoto kwenye tumbaku, na hata Tanzania asilimia 45 ya nguvu kazi ya kwenye tumbaku ni watoto. Kwa hiyo hiyo ni janga lingine. Wakasema ule mchakato wale watoto walivyokuwa wana chambua ile tumbaku na kuifunga, yani ni sawa na mtoto kuvuta sigara 50 kwa siku. Sasa fikiria yule mtoto mpaka anakuwa mtu mzima anakuwaje? Kwa hiyo sasa umeshaivuna, umeianika, unakata miti mingi sana ya kuikausha, na hicho ndicho husababisha jangwa kidunia. Kila mwaka inakatwa miti milioni 3.5 kwa ajili ya kukausha tumbaku. Lakini sio hiyo peke yake. Tumbaku kwa mwaka inatoa carbon dioxide milioni 84,000, yani tani milioni 84 kwa mwaka carbon monoxide, ambayo hii inachangia kwenye kuharibu kwenye hii tabia nchi, climate change.
Ndio. Mabadiliko ya tabia nchi. Ndio.
Sasa na hii huchangia 5% ya kutengeneza jangwa kidunia. Na mashirika ama nchi zilizoendelea, Marekani, kule Ulaya, kwa kugundua haya matatizo, wao kulima wamepunguza sana. Wanachofanya wanakimbilia kwetu sisi tulime tuwapelekee. Kwa mfano sisi 85% ya tumbaku yetu tunapeleka nje. Kwa hiyo 90% ya tumbaku yote duniani inalimwa kwenye nchi zinazoendelea. Lakini faida yote inaenda kwenye makampuni makubwa, British American Tobacco, Japanese Tobacco International, ambazo ziko hapa pia, unaona. Kwa hiyo nchi zote zinazolima tumbaku ni majangwa, ni maji yamekauka. Nenda Tabora utawasikia waheshimiwa wakiwa wanaongea, nitawajengea visima, maana maji yote yalishakauka. Kule kulikuwa na msitu mkubwa sana wa Malagarasi, ule wote umekwishia, unaona. Kwa hiyo unakuta ni nchi inakuwa ni jangwa tu.